Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa 10 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wao wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Kmc. Wekundu wa Msimbazi Simba ndio walikuwa wenyeji wa huo mchezo wakimkaribisha Kmc, ambaye kiuhalisia Kmc pia tunazungumza kwamba alikuwa nyumbani kwa sababu ni uwanja mama wa Kmc na Simba wako pale kama wapangaji tu, lakini mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao, wameweza kuutumia vyema uwanja ambao wamepangishwa na Kmc na kuondoka na ushindi wa mabao 4-0, ushindi mnono kabisa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mabao yakifungwa na Awesu Ali Awesu bao la kwanza, bao la pili kwa mkwaju wa penalty likifungwa na Jean Charles Ahoua, lakini bao la tatu likiweza kufungwa na Jean Charles Ahoua pia, lakini bao jingine likifungwa bao la tatu likifungwa na Edwin Balua, lakini bao la nne likimaliziwa na Jean Charles Ahoua ambaye pia amefanikiwa kuwa MVP wa mchezo akihusika katika mabao mawili, lakini kubwa zaidi ni amehusika katika mabao 9 hadi hivi sasa kunako michezo 10 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa Simba akiwa amefunga magoli 5, lakini pia akiwa ametoa asisti 4 za magoli na hivyo kumfanya awe mchezaji ambaye yuko vyema zaidi kabisa aliyehusika katika mabao mengi hadi hivi sasa katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni Jean Charles Ahoua, huyo mchezaji ambaye alikotoka alikuwa ni MVP. Yes, hajabahatika kuwa MVP bali ndo kitu ambacho anaendelea kuifanya mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Jean Charles Ahoua. Wapo wengi ambao wanamtabiria kuona kwamba anaweza kuwa ni MVP pia katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini bado muda utaongea kwa sababu ni michezo 10 tu hadi hivi sasa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi kutokana na kiwango cha Jean Charles Ahoua, lakini pia kiwango kizima cha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao bado inasemekana kwamba ndo kwanza wanatengeneza timu? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.